Hiyo iwe tamaduni yetu kwenye mechi zote ambazo tutashiriki msimu huu, ziwe mechi za ligi, ziwe mechi za FA au ziwe mechi za Champions League. Kokote ambako Yanga itacheza, tunahitaji support ya mashabiki wetu. Baada ya mchezo wa jana wa ligi, leo ni siku ya Jumapili. Kawaida baada ya mechi ya ligi, siku ya leo ingekuwa ni siku ya off, kwa maana ya wachezaji kwenda majumbani kwao kupumzika. Lakini wote mnafahamu ratiba ambayo tuko nayo. Baada ya mchezo wa jana, siku ya Jumatano tuna mechi nyingine ngumu, mechi nyingine muhimu ya CAF Champions League nyumbani dhidi ya Medeama kutoka Ghana. Kwa upekee huo wa kuzitafuta alama tatu kwenye mchezo wa Jumatano, jeshi la Young Africans leo saa 11 jioni watakuwepo Avic Town kwa ajili ya session ya kwanza ya mazoezi ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Medeama. Yaani maana yake hakuna kupoa na hakuna kulala. Mechi imemalizika jana, leo vijana wako Avic Town jioni, lengo kuenda kujiandaa vizuri kuhakikisha Young Africans, mashabiki, wanachama wetu wanapata furaha siku ya Jumatano. Hali ya kikosi mpaka sasa hivi kila kitu kiko sawa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tulikuwa na injury ya mchezaji Ois Lomalisa na tayari ameanza session wiki iliyopita, alikuwa na train peke yake, bado hajajoin kwenye timu. Kwa hiyo tunamwombea heri azidi kuimarika na ajoin pamoja na timu, tuwe na kikosi kipana zaidi kwa ajili ya michezo mikubwa kama hii. Wachezaji wengine wote wote hakuna ambaye ana majeraha, wako fit na wote watakuwepo pale Avic Town siku ya leo inshallah jioni kwa ajili ya kwenda kujiandaa na mchezo huu. Mchezo huu nimewambia unachezwa siku ya Jumatano na utachezwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, na mchezo huu utachezwa saa 10 kamili jioni. Saa 10 kamili jioni siku ya Jumatano ndani ya Benjamin Mkapa ndiko mchezo huu Young Africans dhidi ya Medeama utakwenda kuchezwa. Ndugu zangu waandishi wa habari, nimekuwa nikiulizwa sana kuhusu Medeama wanaripoti lini, wanaingia lini Tanzania. Taarifa ya kuaminika kabisa, tayari advance team yao iko hapa Dar es Salaam, na kwa kupitia advance team yao wametutaarifu kwamba watakuja kwa makundi mawili. Kundi la kwanza itakuwa na watu 18, kundi la pili itakuwa na watu 17. Kundi la kwanza linatarajiwa kuingia nchini leo. Muda watakaofika bado tunafanya mawasiliano kuweza kujua exactly ni muda gani ambao kundi la kwanza la Medeama itaingia Dar es Salaam. Lakini wanakuja kwa makundi mawili, nafikiri ni kwa sababu tu ya logistics za Afrika, jiografia yake kutoka kule Kumasi kuja hapa Dar es Salaam, labda logistics za safari zimekuwa ngumu kwao. Kwa hiyo ndio maana inawalazimu kuja kwa makundi mawili. Refarii kwenye mchezo huu wanatoka Morocco. Wanatoka Morocco na center referee anaitwa Jied kama sijakosea. Huyu amechezesha mechi iliyopita tu hapa ya TP Mazembe na Mamelodi Sundowns iliyopigwa Kinshasa kama mnakumbuka. Ni one of the best referee kwenye football ya Afrika kutoka Morocco, na line yake yote assistant kutoka Morocco wanakuja kuichezesha mechi yetu Young Africans dhidi ya Medeama. Hawa referee tayari wameshaingia nchini na wako tayari kwenye mazingira yao kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu wa siku ya Jumatano. Viingilio kwenye mchezo huu kwa maana ya VIP A itakuwa ni shilingi 30,000. VIP B ni shilingi 20,000. VIP C ni shilingi 10,000. Na mzunguko hapa ndiko sababu ambako ndugu yangu Idrisa alikuwa anauliza. Tumezoea kwenye hamasa za Young Africans kwenye mechi za kimataifa tunakuwa tuna siku za wachezaji. Tulianza na Maxi, tukaja na Azizi, tukaja na Ibrahim Bacca. Ni kwa kipekee kabisa kwa kutambua mchango mkubwa ambao mfadhili na mdhamini wetu Ghalib Said Mohamed ambao ameuonyesha. Unajua anafanya makubwa kwenye klabu yetu, lakini specific kwenye mchezo huu ametuambia amekwenda kununua tiketi zote za mzunguko zote, tiketi 45,000 za mzunguko zote Ghalib Said Mohamed amezinunua kwa fedha yake mfukoni, akiwaomba mashabiki wanachama wa Young Africans waje Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuisupport timu yao. Sasa mtu huyu ametoa fedha hizi zote, kwa nini sisi tusimuheshimishe? Nikafunga safari mpaka Avic Town, nikaenda kuzungumza na wachezaji, nikawaambia mechi za kimataifa ni za kwenu. Tulianza na Maxi, tukaja na Azizi, tukaja na Baka, ila Ghalib Said Mohamed mechi hii amenunua viti vyote vya mzunguko vyote, katoa fedha yake, kalipa kwa Ncard, wana Yanga waende Benjamin Mkapa. Kuna haja tena ya kuendelea na nyie au tumpe mzee? Wakasema kwa sauti moja, hii bwana iwe siku ya mzee. Sisi kama ambavyo ametuletea mashabiki Benjamin Mkapa, na sisi tutakwenda kuienzi siku yake kwa kupambana kuhakikisha Young Africans inapata matokeo mazuri. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari wote ambao mnafuatilia sasa hivi live kupitia Azam TV, Jumatano ni GSM Day. Na kwa nini imekuwa GSM Day? Kwa sababu Ghalib Said Mohamed amenunua tiketi zote za mzunguko kuhakikisha mashabiki wanachama wanakuja kwa wingi Benjamin Mkapa kuja kuishangilia Young Africans. Swali la pili likaja kwenye Maxi, tulichomekea Azizi, tulibeba funguo, Baka tulipiga msuli. Kwa tajiri vipi? Hapa kwa Ghalib Said Mohamed, hapa kwa GSM, mtoko wetu ukoje hapa? Tunakwendaje Benjamin Mkapa? Tunaingiaje siku ya Jumatano? Tajiri aone kweli wana Yanga tunaiheshimisha siku yake, kwa sababu wachezaji wameshatuambia imekuwa GSM Day na watakwenda kuweka effort zao zote kuhakikisha bosi anafurahi na wananchi tunafurahi. Ila wananchi tunakwendaje Benjamin Mkapa? Tunyoe kipara au tupige kanzu kama bosi? Nikamwambia hapana. Namna pekee ya kumuonyesha Ghalib Said Mohamed kwamba sisi wana Yanga tunathamini mchango wake ambao anaotoa kwenye klabu yetu, lakini pia tunathamini alichotufanyia kwenye mechi hii ya Medeama. Maana haya ni mapambano. Tukipoteza hii mechi ya Medeama, maana yake safari imeshakuwa ngumu kabisa hii. Kwa lazima tupambane, tuchukue alama tatu. Na mapambano haya tunawafanya wana Yanga wote. Tunakwendaje kumheshimisha bosi wetu? Tukakubaliana kwa pamoja. Moja katika kitu cha maana kabisa ambacho Ghalib Said Mohamed amekifanya kwenye klabu yetu ni kuhakikisha kila msimu Young Africans tunakuwa na jezi bora kuliko timu yoyote barani Afrika. Sasa basi, siku ya Jumatano mtoko wetu wana Yanga, hakikisha unakuja Benjamin Mkapa umevaa jezi ambayo imetengenezwa na GSM. Hakikisha unakuja Benjamin Mkapa umevaa jezi yako ya Yanga ambayo ina nembo ya GSM. Naomba hiyo jezi hapo. Hakikisha una jezi ambayo ina nembo ya GSM, yaani Yanga hapa, GSM hapa. Sasa ukija na jezi zako chupli chupli ambazo hazieleweki, unaona vitu hivi, yaani Yanga GSM iko hapa, Yanga hapo, GSM iko hapa. Huu ndio mtoko tunaoutaka Benjamin Mkapa siku ya Jumatano. Sasa wewe njoo usivae jezi uone kama utapata hiyo tiketi ya kuingia pale. Yaani kama huna jezi ya Yanga ambayo ina GSM, wewe usije, kwa sababu wewe sio mwenzetu. Na mechi hii tunataka Yanga ndo tukajae. Mechi hii tunataka Yanga ndo tukaijaze Benjamin Mkapa. Yanga wenyewe. Si bosi wetu katulipia. Wenyewe tunakwenda pale. Na nimesema ticket. Yaani tiketi zilizonunuliwa hatazibeba 45,000, tuende nazo tukazigawe. Saa 2 kamili asubuhi mageti yatafunguliwa. Ulinzi Umeimarishwa kwa 100%. Wanaokuja kunufaika na tiketi za boss GSM kwenye GSM Day, ukiwa umevaa jezi yako ya Yanga ndani, ukiwa umevaa jezi yako ya Yanga ndani, uwanja utakapojaa na watu wa usalama wakatuambia tayari tiketi za mzunguko, kwa maana ya eneo la mzunguko kumejaa, tutafunga yale mageti, tutarudi kwenye utaratibu wa tiketi, wanaopanchi wanaingia ndani, wale wa VIP A, B na C. Kwa hiyo utaratibu wa watu wanaoingia mzunguko ni tofauti na watu wakaingia na tiketi za VIP A, B na C. Wale wenye tiketi za VIP A, B na C wao wanapunch getini pale, wanafunguliwa ndani. Ila ambao sisi tunakuja kwa ajili ya bosi wetu, tiketi yako namba moja ni jezi. Ukifika pale, hiyo ndio tuna compensate kwamba hiyo ndio tiketi yako, unakuja ndani saa 2 kamili asubuhi. Kwa hiyo ili sasa tupunguze msongamano, namba moja ni kuwahi. Namba moja ni nini? Kuwahi. Utakapowahi maana yake unawahi nafasi yako ndani, unatulia. Unaweza ukadhani nikija asubuhi mpaka saa 10 nafanya nini? Yanga mnatujua. Yanga mnatujua kwa burudani. Tumefundisha watu hapa namna ya kutengeneza mechi kuwa mtoko. Wana danki danki tu kama kitenesi. Hai, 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 hapa hapa hapa, lakini ndo mule mule. Ndo mule mule. Kwa hiyo sisi tunajua namna gani ya kumburudisha mwanachama wetu anayekuja Benjamin Mkapa. Tunajua ni jinsi gani wewe ukiwahi utapata burudani. Halijawahi kuwa mashaka hilo kwa mashabiki wetu. Kila anayekuja Benjamin Mkapa anajua mechi za Yanga anaenda kupata burudani. Kwa hiyo ndugu yangu, taratibu wa kwanza, hakikisha unavyoamka asubuhi umevaa jezi yako ya Yanga, lakini sio jezi ya Yanga ya mwaka 93. Ni jezi ya Yanga yenye nembo ya GSM pembeni. Kwa hiyo jezi hiyo ukiivaa tayari unakuja na wewe unaonyesha kwa wakati fulani, aidha ni msimu huu au msimu uliopita au msimu uliopita, uliwahi kumsupport Ghalib Said Mohamed kwa kununua jezi ya Yanga. Sio, umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo ukifika pale utakuta ulinzi ambao umeimarishwa vizuri. Ukiwa umevaa jezi yako ya Yanga hutaulizwa na mtu yoyote ndani. Sasa wewe ukija umevaa nguo yako ukataka uingie, tutakuzuia. Shughuli ni ya kwetu. Wewe unaifuata ya nini? Shughuli ya kwetu unaifuata ya nini? Hii sio mechi ya ligi kuu ya NBC, hii ni mechi ya Yanga na Medeama. Na Yanga tunatosha kujaza wenyewe pale. Si ndio bwana? Kwa hiyo mwana Yanga, wewe ukiamka asubuhi, tinga jezi yako, ukija Benjamin Mkapa hutaguswa na mtu yoyote. Utaelekezwa geti lilipo, utakwenda ndani. Wenzetu wa usalama watakaokuwa ndani watakuwa wanaangalia hali ya uwanja. Wakishaona kumejaa mzunguko, wanatuambia jamani, sasa kumejaa, fungeni hayo mageti tuje ndani. Kwa hiyo wewe ukichelewa, maana yake ukija pale sio saa 8, saa 9, waandamizi watakuwa wameshawahi, wameshajaa uwanjani, tutafunga mageti na wewe utashindwa kuangalia huo mchezo. Kwa wale ambao wanakata tiketi sasa hivi, VIP A, B na C, wewe ujue njia yako iko smooth. Yaani ukifika na tiketi yako una punch, unakaa kwenye eneo lako. Lakini wa mzunguko hakikisha umewahi. Hakutakuwa na purukushani yoyote wala kuwepo na msururu mrefu kama nyoka, hakuna. Tuhakikisha mageti ambayo tumeyachagua yanakuwa wazi, watu wanadumbukia ndani. Umejibu vizuri eh?
Washikaji wa upande wa pili wanakujaje inakuwa?
Washike pande waje wavunje viti.
Sema mchome aingie.
Awe mchome, awe mchopa, si mnani, kama hutavaa jezi ya Yanga hutaingia. Hatuna ujamaa kwenye hili jambo. Kama hutavaa jezi ya Yanga hutadumbukia ndani. End of the story. Wewe nani nani hatukujui. Ndio kama papa pita kule. Yaani ndio hivyo. Ukija sio mchome mnani nani kule, Yanga ndani. Wewe kama wewe kweli unataka burudani ya Yanga, tafuta jezi. Kama kweli wewe uko upande mwingine ila unapendaga burudani ya Yanga, Jumatano hatuna msalie. Tafuta jezi ya Yanga njoo ndani. Na kama wewe shida yako ni roho mbaya, roho mbaya yako kwanza tuitibu, vaa jezi ya Yanga. Afu njoo uumie ndani. Yaani wewe tutawanyosha. Yaani wewe uipendi Yanga lakini kwanza ushavaa jezi yetu. Afu unakaa unawashwa tu. Yaani kwa wewe inakuma afu kule Max atandika tu.
Ukitoka pale tayari Mloganzila, tafuta operation kama ni ya kichwa au ya tumbo. Kwa hiyo ndugu zangu wengine wote ambao nyie mnajifanyaga mnapenda mpira mzuri wa Yanga, niwaambie Jumatano utaratibu ni mmoja tu, kama utaratibu wa gereza kaka. Kulala ni saa 10 ni saa 10. Hakunaga mazungumzo, nitalala saa 11. Utavaa jezi ya Yanga utadumbukia ndani. Hii shughuli ni ya wanayanga wenyewe na wanayanga wenyewe tutakwenda kuiamua. Swali la pili kama lipo. Karibu bwana Jadu. Jadu.
Utanirekebisha kama umeshapapitia, lakini swala kubwa lilikuwa kwenye masuala ya burudani. Hiyo mechi manake kama watu watakuja asubuhi wasikae idle. Na burudani gani mmeziandaa? Lakini pia kuhusu kauli mbiu, kama kuna kauli mbiu ambayo mnaenda nayo kwenye hiyo mechi, lakini pia jezi, kuna jezi ambayo inabidi labda waje na kijani tu ama waje na njano tu au imekaaje?
Sawa bwana Jadu. Namba moja.